Serikali imesema kuanzia Julai mosi mwaka 2022 utaratibu wa kulipa tozo katika mfumo mpya utaanza kwenye daraja la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi nchini Tanzania, Godfrey Kasekenya, amesema hayo wakati akijibu swali la mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile. Mbunge huyo ameomba kujua mfumo mpya wa kulipia gharama hizo kwa siku, wiki hadi mwezi utaanza lini kwenye daraja hilo muhimu kwa wakazi wa jimbo lake.
Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakamilisha kukamilisha mfumo wa kuanza tozo kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunategemea kwamba kuanzia tarehe 1 Julai mfumo huu utaanza kutumika.
Itakumbukwa kuwa daraja hilo limejengwa kwa mkopo kutoka mfuko wa NSSF ambapo ulianza kupokea fedha zitokanazo na tozo kwa watumiaji wa daraja Mei 14, 2016 baada ya kuzinduliwa. Kwa mujibu wa naibu waziri Kasekenya, hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Mei 2022 mfuko huo ulikuwa umekusanya shilingi bilioni 66.86.
Naibu Spika, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa mfuko wa NSSF ulianza kupokea fedha zitokanazo na tozo kwa watumiaji wa daraja la Nyerere mnamo tarehe 14 Mei 2016 baada ya kuzinduliwa. Hadi kufikia mwishoni mwa Mei 2022 mfuko ulikuwa umekusanya jumla ya shilingi bilioni 66.86. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kupunguza tozo kwa watumiaji wa daraja hilo tangu kuzinduliwa kwake kwa kuzingatia tathmini ya uwezo wa wananchi kumudu tozo hizi. Kwa mara ya mwisho serikali imepunguza tozo husika tarehe 21 Mei 2022.
Daraja la Kigamboni lilizua gumzo bungeni baada ya mbunge wa eneo hilo kuitaka serikali kufuta tozo ili kuwapunguzia ukali wa maisha wananchi wanaotumia daraja hilo. Wakazi wa Kigamboni wamekuwa na malalamiko juu ya kutozwa tozo kwenye daraja hilo, huku madaraja mengine kama daraja la Tanzanite kukiwa hakuna tozo hizo. Aidha, wakati hoja hiyo inatolewa, serikali imebadili msimamo wake kwa watumiaji wa daraja la Tanzanite na kwamba magari yataanza kulipia fedha yanapopita kwenye daraja hilo na katika barabara nyingine mbili za haraka ya Kibaha kwenda Mlandizi na Mlandizi kwenda Chalinze na Chalinze kwenda Morogoro, yaani Expressway, na ile ya Igawa kwenda Songwe na Songwe kwenda Tunduma, kwa kuwa zote zina sifa za kutozwa fedha. Awali serikali ilitangaza hakutakuwa na tozo kwenye daraja la Tanzanite. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.